Na mimi ni mzaliwa Kakamega County, Matungu constituency, na nimerudi hapa na nataka kusema hivi, kila maandamano yoyote Raila atakayoita hapa Kenya, hata ikue ni maandamano ya ugali, sisi tutaenda. Hakuna mtu anaweza pinga maandamano ya Raila hapa. Sisi hatuwezi choka na maandamano kwa sababu Ruto ati ya kwamba ametuogopesha. Hakuna uoga ambaye sisi tuko nayo, ni vile tulienda break time, tulienda half time. Na mimi nataka kusema hivi, lazima Koome atatoka kwa hiyo kiti. Kwani Koome ni nini? Kama ni Ruto tumetisha, kwani Koome ni nani yeye? Yeye anasema ya kwamba Raila, watu wa Azimio walikuwa wanatoa watu kwa mochari, wanawekwa kwa barabara wakikufa, watu ambao wamekufa. Mimi nataka kusema, kuambia Koome ya kwamba wewe ni mwendawazimu na unafaa kwenda Mathare.
Hiyo ni kweli.
Huwezi ua Wakenya na risasi alafu Wakenya alafu naua Wajaluo peke yao. Kwani hao Wajaluo walifanya nini kwa hii Kenya? Wajaluo walikosa nini kwa hii Kenya? Unaua Wajaluo wa Kisumu, wa Siaya, wa Migori, wa Homa Bay. Mbona unaogopa kuwa hata Wameru wenu na walikuwa kwa maandamano? Hii Kenya si yako wewe, Koome wewe. Mimi sijui serikali ya Ruto walichagua watu wajinga wa kusoma kwa nini? Sangechukua at least watu ambao wamegraduate. Hata hapa kuna vijana wako graduates, wako na akili timamu. Anachukua watu wengine sijui walikuwa wanafanya kwa kazi kwa mochari, wanakuja kufanya kazi kwa serikali. Sasa anafikiria mambo ya mochari. Na mimi nataka kuambia Koome ya kwamba Raila akisema hata kesho twende maandamano, tuko na wewe my friend. Sisi hatutasipea kitu hata kitu moja hapa Kenya. This Kenya is Marwa. Hii Kenya ni yetu na sisi ni wa Kenya na kila mtu ni Mkenya. Hakuna Wameru wameonewa, hakuna jamii ambayo imeonewa. Kila Mkenya ako na haki na ako na haki ya kusema jambo lolote ambalo angependa kusema. Hiyo maandamano imeisha, Wajaluo wameuawa sana, na hiyo tunasema hivi, na ilikuwa ni mwisho ya kuua Wajaluo. Hamtaua Wajaluo tena. Imenipea uchungu sana Wajaluo kama wanalia machozi kwa sababu ya ukombozi wa nchi ya Kenya. Sisi hatukuandamana ya kwamba tunataka kufurahisha watu wengine, kabila zingine. Tunaandamana kwa sababu ya uchumi ya Kenya. Huyo msichana mwingine sijui anaitwa nani, ule wa Uasin Gishu. Huyo msichana ni mkora sana. Wewe ulitafutiwa kazi, unaanza ukora. Wewe ni mkora kama baba yako William Samoei Ruto. Hauwezi tafutiwa kazi ati alafu nasema ya kwamba hatutaki kazi ya Kenya, unataka kazi ya nje, hatukufurahi nje. Kwani lazima ufurahi ndio umepata pesa? Hapa nchi yetu ya Kenya iko na pesa kuliko nchi zingine zenye unafikiri unaweza enda upate kazi hizo. Wacha kutuletea ukora. Wewe ulitafutiwa kazi ukakataa, kaa nyumbani na masomo yako na ujinga yako hiyo. Hii Kenya tuko na wajinga wengi sana. Hii Kenya tuko na akina Sudi, sijui tuko na akina nani. Yaani hii Kenya. Na ukipata, sijaipata Mjaluo wala kabila hizi zingine Waluya, wengine wajinga kama wajinga wengine naona hawa.
Ukipata kina Koome, sijui mimi hata Koome nilimjua wakati alichaguliwa kuwa sijui anaitwa Inspector General IG. Sijui ni we ni ID ama IG. Uliokotwa kama ID yenye ilipotea na ukawekwa ukakuwa IG.
Alikuwa ID yenye imepotea.
Na mimi nikimalizia, nataka kuhakikishia Wakenya ya kwamba bado Raila ako imara na bado Raila ako na nguvu hapa Kenya. Tulienda half time na tunarudi, mambo isipokuwa mzuri tutarudi kwa kiwanja. Lazima Kenya tuilainishe nchi ya Kenya. Lazima tuondoe hii nchi, haitakuwa na udictatorship. Udictatorship ni Uganda na Somalia huko. Ukitaka udictatorship enda Burundi na Rwanda huko. Hapa Kenya hakuna dictatorship. Hatutaongozwa na dictatorship hapa Kenya. Ikuwe tumekufa tu leo. Kama wabunge wa Jacaranda wako hapa, hakuna dictatorship. Mumetushika sana. Mumetuzoea kushika watu. Mimi mlikutana na mimi pale, mlikutana na mimi nikitoka town, ma-CID mkataka kunishika. Lakini nasema hivi, dictatorship ya Kenya hamuta control Kenya venye mnafikiria. Nikimalizia, nashukuru sana Raila Amolo Odinga. He's a good leader. Na Raila Amolo Odinga ndiye ametufanya leo hii tunaongeza ongea hapa. Raila Amolo Odinga ndiye amefanya vijana wanaweza kuwa na sauti. Sisi tuliahidiwa kwa serikali hii ya serikali ya sasa ambayo inasema ya kwamba ati sijui hustler. Ati hustler. Hii serikali ya hustler imetusaidia na nini? Mimi nataka kusema Raila Amolo Odinga kaa ngumu. Mimi mahali Raila Amolo Odinga atasema niende 2027, hapo ndo nitakuwa. Hata akiniletea babu, mimi nitapigia Raila Amolo Odinga. Mimi siogopi kushikwa.
Yeye ni goon.
Hata kama mnataka kunishika, mngenishika hapa nionekane kwa media ya kwamba Guna anashikwa. Mimi bado nitakuwa Mkenya, sitapelekwa Uganda. Asanteni sana.